Dada Chiza, karibu sana.
Asante Dajoy. Nimefurahi kukuona.
Ndio.
Nimefurahi sana.
Okay.
Maana kuona kwenye mitandao. Nimefarijika kukuona.
Kuniona live. Wow.
Si unajua tena.
Yeah, karibu sana.
Asante. Na binti mmoja aliwahi kukaa kwa shangazi yangu, alitokea huko. Na akanipa details zenu. Sasa siku, yani ilikuwa 2000, yani kama miaka miwili imepita, nikapuuzia. Kwa sababu nilikuwa na kitu cha kufanya.
Okay.
Kwa hiyo nikawa tuna namba zenu, ninazo tu kwenye simu sikuzifuta.
Okay.
Na kuna wadada wengi niliwaambia waje huku japo kwa hawajawahi kuja, ila wana details zenu. Kwa hiyo mi baada ya kuwa nahangaika na mambo yangu, nimeona ameenda Kombo, nikasema hivi kwanza kuna sehemu kuna ajira wanatoa ajira, ngoja niende tena nikaone na mimi itakuwaje.
Okay. Okay. Kwa hiyo
kwenye mitandao si kwa mimi sio mfuatiliaji sana mitandao, japo kwa simu kubwa ninayo, nina mambo yangu ninayofuatilia sana. Ila nishawaona na kilichonitia moyo zaidi ni hawa masekretari wako wako vizuri, walinipokea vizuri, wakaongea na mimi vizuri, nikafarijika.
Okay.
Nikajua, unajua mtu kwa unamuona kwenye mtandao na ukifika mahali kwenyewe ndio unajipatia ule ukweli halisi wa mambo.
Okay.
Jinsi nilivyokuwa naona kwenye mtandao na jinsi nilivyokuja hapa ni vitu viwili tofauti. Ukifika hapo unakuwa na uhakika na ajira. Tena sio ajira ya kitoto kama watu wanavyo comment kwenye mtandao. Yeah.
Okay.
Kwa nimefurahi kwa hilo. Mungu ni mwema.
Amina, karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo malengo yako hasa ni nini?
Mimi malengo yangu ninataka nipate mtaji. Kuna biashara ambayo ni nzuri nzuri kidogo naifikiria kichwani
kuifanya. Ulikuwa unafanya biashara gani kabla?
Mimi biashara nimefanya nyingi.
Okay.
Yaani mipita ya mazao nitafanya, ipita ya nguo nitafanya, ipita ya nini nitafanya. Na pia niliwahi kuwa na duka.
Okay.
Lakini sasa mtaji wenyewe unakuta ni ule wa kuyumba yumba, sio ule wa kusimama.
Okay.
Ndio maana nikasema ngoja niachane na hivi. Hii hela iliyopo ndogo niiache, afu nipambane nitafute hela kubwa nije niongezee. Ndio malengo yangu.
Okay. Kwa hiyo unatafuta kama kiasi gani?
Kama ningepata kuanzia milioni 3 na kuendelea, ingekuwa nzuri zaidi.
Okay, ni kiasi kizuri kwa kuanzia.
Kwa kuanzia.
Okay, karibu.
Asante.
Mbali na hizi shughuli, we binafsi una familia, una watoto, una mume?
Mimi na watoto, ni mama watoto watatu.
Watoto watatu. Na mume?
Hapana, sina mume.
Watoto watatu umezaa na baba mmoja, baba tofauti?
Mimi ni baba?
Yaani watoto wote baba yao ni mmoja?
Ndio, baba yao ni mmoja.
Ila mmeachana.
Mambo ni mengi, achana na tuongea kwetu.
Ya kwetu ndio haya, kwa sababu ni pati ya maisha yetu ya wanawake.
Yupo, lakini hatuko pamoja.
Watoto wako wapi?
Watoto wapo Tanga.
Kwa nani?
Kwa bibi yao.
Mzaa mama.
Mzaa baba.
Mzaa baba. Kwa hiyo watoto wako kwao, kwa baba yao. Si ndio?
Ndio.
Lakini wanalelewa vizuri kule?
Hawana shida kabisa.
Hawana shida. Wewe unaweza tu kuendelea na maisha, unachopata una
Natuma.
Okay. Wewe angalau umepata bahati, una sehemu ya kuacha watoto. Ndio maana nimeuliza haya maswali kwa sababu yanasaidia wasichana ambao bado hawajaingia huko. Yaani wajitahidi kuweka mazingira vizuri ili unapokuja kupata watoto uweze kuendelea na watoto wako. Na imani hakuna mama ambaye anataka kukaa mbali na watoto wake.
Kabisa.
Ni hali za kimaisha ukiwa mmoja. Ndio maana naulizaga haya maswali ili yaweze kusaidia wengine ambao hawaja. Nilitoka kusema hapa kuna stage ukiruka au usipokuwa nayo makini hapo mbele utarudi. Yaani utarudi wakati ambao sasa una majukumu mengi lakini unalazimika kwenda kufanya ulichotakiwa kukifanya hapa nyuma. Nilisema hivyo na wewe utakuwa umenisikia vizuri. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kuwasaidia sana wasichana, kwa sababu sisi tumekuwa wepesi wa kuingia kwenye majukumu ya familia kabla hujaweka mizizi ya biashara. Alafu baadaye unagundua kwamba hata huyu mtu ambaye nimeanza naye familia sio mtu wa familia, hana habari, watoto ndo washazaliwa, huwezi kuwatupa. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi, matokeo yake unaanza kutafuta wapi pa kuacha watoto ili ukapambane. Kwa hiyo haya ni masomo kwa wadogo zetu.
Sawa.
Wahakikishe kwamba kuzaa ni kuzuri, ndoa ni nzuri, wanaume hao ni wazuri, lakini ukienda kichwa kichwa kitakukuta kitu. Sijui tunaelewana? Kitakuta. Usione mama kama huyu anakuambia watoto wake wako mbali, sio kitu chepesi hata siku moja.
Sio kitu chepesi. Mtu yoyote ambaye ameacha watoto wake mbali kwa ajili ya kwenda, tena unakuta wengine ni wadogo. Wanakuja hapa watu ambao ameacha mtoto hata mwaka hana. Unaweza kufikiri kama mama anajisikiaje?
Inaumiza.
Inaumiza sana. Lakini sasa tunarekebishaje? Ndio hivyo kwamba kwa sisi ambao tayari tumesha maji umeshayavulia, huna namna, lazima uyaoge. Watoto lazima uwaweke mahali uende ukapambane, kwa sababu bila hivyo utawatafuna. Lazima utafute. Lakini kwa wewe ambaye hujafikia hapo, sasa mawili, upite njia hii hii ya kuruka na wanaume, upate watoto, una kazi, una biashara, alafu baadaye ndio uanze kuhangaika na una watoto, sijui na ukose hata pa kumwacha mtoto. Matokeo yake unaona kuna wenzetu wanatembea na mabeseni kichwani, mgongoni ana mtoto, au yani kuna kazi anafanya, unajua kabisa huyu ana shida. Ina maana hiyo nguvu angeiwekeza kwenye biashara, angekuja kuzaa mtoto wake naye ampeleke shule nzuri wakati anaendelea na biashara. Kuna mtu asiyetaka jamani watoto wake waende kwenye hizi shule ambazo kidogo wanaongea si ndio? Na huku wewe uko kwenye biashara yako, watoto wakirudi kama hivyo, au nyie mnaniona hapa, si mnaona niko kazini, watoto wanakuja yani ada tumelipa, tuko vizuri. Kila mtu hayo maisha anayataka. Kwa hiyo jamani, chonde chonde, haya maswali yangu yanalenga kuwaonyesha wanawake kwamba kuna mahali tukivuka, tukikwepa, tunakwepa, lakini tutakuja kurudi. Na wakati tunakuja kurudi, tutakuja kurudi tukiwa na tutapata maumivu makali. Ni sawa sawa na kuweka mkono kwenye moto. Si lazima uungue jamani. Hauwezi ukasema naweka mkono alafu utoke kama ulivyo, utaungua tu. Kwa hiyo jamani, tujitahidi sana. Na napenda sana hichi kipindi kwa sababu sio maigizo. Hichi kipindi ni maisha halisi ya watu. Na haya maisha halisi ya watu yanalingana na maelfu ya watu wengi sana huko nje wanaotusikiliza. Ndio maana mimi ninavyoshare nasema jamani, na mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, kwa sababu nataka kumtia moyo pia mtu ambaye labda amekata tamaa, anafikiri anaogopa hizi kazi. Namwambia hapana, ni kazi za kawaida, unapita. Yani hata kwenye Biblia kuna mifano mingi. Yusufu naye alikuwa ni waziri mkuu, kwenye maono Mungu anamuonyesha we ni mtu mkuu, ndugu zako watakuinamia, lakini bado Mungu alimpitisha kwenye njia ngumu. Kwa hiyo mtu asiogope kupita kwenye njia ngumu, kwa sababu hiyo ndo njia sahihi ya kukupeleka kwenye maono yako. Sawa jamani? Haya, kwa hiyo mimi Dada Chiza, karibu sana.
Asante.
Changamoto moja tu kubwa tunayopata na wamama ambao walishakuwa na miji yao, walishakuwa na familia zao, ni kwenda kutumwa kwenye hizi kazi. Hizi kazi mamangu, umesema umepita kwenye biashara nyingi. Na na uhakika wale wateja ulikuwa unawanyenyekea, wale uliokuwa unawauzia nguo, unawauzia mazao, walikuwa si mmoja tu. Yaani maneno yote mazuri unaongea ili mtu anunue. Sasa huyo mteja ni huyu bosi wako ambaye umerudi kuja huku kumtafuta kwenye kazi za ndani. Unayemtafuta ni mteja wako ili ukamhudumie, afurahi, mwisho wa mwezi akulipe. Sasa shida ni kwamba, angalizo tu, sisemi ni wewe, lakini angalizo, wamama wengi, wanawake wengi ambao washakuaga na maisha yao kujitegemea, hicho kitu kwao ni kigumu. Kwa hiyo unakuta sio kwamba hawezi kufanya kazi, ila zile behavior, zile tabia za kutokutaka kutumwa, akielekezwa anakunjwa sura, asikii vizuri. Maana unaweza kupata bosi mdogo kwako. Sasa ukianza kuleta zile heshima za kimila na tamaduni kwamba huyu si ni mimi mkubwa wake aniamkie. Hapana, unaamkia hela. Hatusemi tu shikamoo kwa ajili ya umri, siku hizi unasema shikamoo kwenye hela. Si ndio? Bosi wako ni bosi wako tu. Utamuita madam, utamuita saa, kwa sababu ni mabosi zako. Kwa hiyo hivi ndivyo sisi tunavyokwenda. Kama hutaki unarudi huko. Yani sisi kwenye mradi wetu, maana wanasema nawatetea sana mabosi. Sasa hawa ndio wateja wetu. Mimi mahali ambapo nakosana na mabosi ni kama anakupiga, ukileta ripoti bosi kakupiga au kakutukana, sawa? Au mabosi wa kiume labda anakuharasi, sexual harassment, anakushika bila ridhaa yako, mambo ya ngono. Hapo watajua rangi yangu vizuri, wanajua. Lakini kama ni habari ya kazi, ukasema oh, hii nyumba ina kazi nyingi, bosi anabwata, hapana, hapo tutagombana. Wewe umeshindwa kumhudumia mteja wetu vizuri. Na mteja wetu ni mteja wetu wote. Yaani sisi Wadada Center ni mteja na kwako ni mteja. Si unaelewa eh? Maana biashara ya wadada kusema nyinyi mnatetea sana wateja wenu. Na wewe ni mteja, kwa nini uko nyumbani kwake? Kama hutaki si ukae kwenu. Si tunaelewana eh? Mabosi hawa ni wateja jamani. Sisi tukienda hivyo ndo tutafanikiwa. Tusipoenda hivyo tutakuwa tunagombana bure na hawa watu, lakini kuto kujitambua.
Kwa hiyo hawa mabosi ni wateja wetu. Sisi tuchukulieni kama ofisi ambayo ina mameneja, eh? Si mnajua ofisi kubwa kubwa zina mameneja, zina watu wale wa chini. Kwa hiyo sisi Wadada Center ni mameneja, lakini bado bosi wetu ni huyu mmoja anayekuajiri wewe kule nyumbani kwake, na sisi pia akatuajiri, kwa sababu sisi ndio tumekupatia wewe pale. Na wewe usingelipwa huo mshahara mzuri bila sisi. Kwa hiyo lazima ujue pia umuhimu wetu hapa. Na hawa mabosi sasa hivi kuna mambo mengi wameacha kufanya kwa wadada, ikiwepo kuwapiga, kuwatukana, kuwanyanyasa na vitu vingine walivyokuaga wanafanya. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumekuja hapa kama mwamvuli wenu, tunaangalia hayo mambo. Kwa hiyo msichukulie ni kitu kidogo. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo jamani, hawa ni mabosi, ni wateja wetu wote. Hiyo mambo ya kusema mnatetea mabosi, mnawatetea wateja wenu, ni mteja kwako pia. Wewe dada, bosi ni mteja wako na ni mteja wetu. Ila sisi ni mameneja. Manager afanyagi zile kazi moja kwa moja. Maana usisema basi nyie njoo mfanye. Manager anakusimamia ufanye kazi vizuri, si ndio? Ndio kazi ya manager ofisini. Anasimamia wale wafanyakazi wote kuhakikisha kila kitu kilichokuwa kinatakiwa kifanyike kinafanyaje? Kinafanyika. Na habari nzuri zaidi tena, manager anapataga zaidi. Mshahara wa manager unafanana na wafanyakazi wa kawaida. Kwa hiyo mkae kwa kutulia. Sisi ni mameneja na tutaendelea kupata zaidi, lakini na nyie mtapata kiwango ambacho kinaridhisha. Mishahara ya kazi za nyumbani, mshahara mdogo 150,000 Tanzania, hicho kitu kilikuwa hakipo. Sisi ndio tumepushi. Maana wakati tunaanza Wadada Center mishahara mikubwa ilikuwa 50,000. Yaani hiyo ndio ilikuwa top top top. Watu walikuwa wanalipwa 40,000, 30,000. Ukikuta mtu anatoa 50 ndio inaonekana kama hela kubwa. Lakini sisi hapa kwetu sasa hivi kiwango cha mshahara ni 150,000 cha kidogo kabisa. Lakini smart wanalipwa 300,000, professional wanalipwa 500,000. Mkija hapa na vyetu vyenu nyie hivyo mlivyosema ni 500,000. Sio mmesoma hiyo clinical officer yenu ni 500,000, hakuna mjadala. Ukienda ukasoma mapishi kozi yako pale, ukija hapa kama mpishi ni 500,000, hakuna mjadala. Ukisoma housekeeping kozi ya muda mfupi tu, ukija hapa ni 500,000. Lakini kama ni dada smart, unajielewa, unaweza kufanya kazi za nyumbani bila bosi wako kukufuatilia fuatilia. Unaweza kuongea Kiingereza kidogo na watoto wake, ni 300,000. Tunaelewana eh? Haya, wale wengine na mimi ndio hao 150,000. Kuna mshahara 150,000 ni mshahara mdogo jamani. Embo acheni mambo yenu. 150,000 ni mshahara mdogo. Ni hela ambayo kuna mtu kasoma huko na analipwa na kodi analipa, kapanga nyumba, sawa? Anaenda na kurudi, kuna nauli, na unakuta huyu mtu analipwa labda 80,000, laki, 120,000. Si hiyo mishahara ipo jamani. Lakini Wadada Center unakaa kwa bosi, unakula kwa bosi, unalipwa 150,000, hela ndogo kabisa. Hiyo ni hela nyingi jamani. Tujifunze kufanya kazi. Watanzania hatujazoea kazi, ni wavivu sana, na especially wanawake tulizoea kuwahudumia mabwana. Yaani mwanaume uko tayari kumhudumia vile anavyotaka. Jamani, hiyo hatufundishwagi. Hata mtoto mdogo utashangaa anajua mambo makubwa usiyoyajua wewe kwa habari ya mwanaume. Lakini sasa hiyo nguvu tungeiweka kwenye kazi, wala tusingelalamika. Chukua ile nguvu unayoenda kuifanya kwa mwanaume, iweke kwa bosi wako kwenye kazi, uone utakavyokuwa mtu. Yaani utakuwa hatari kabisa na utapata hela nyingi kupitia kazi za halali. Lakini nguvu zetu huwa tunapeleka kwa wanaume. Utakimbia kwa bosi wako, umesema kidogo, unaenda kwa mwanaume anakupiga, anakuchiti. Upo tu mpaka unaona mtu kaondoka kwenye ndoa au kwenye mahusiano, kuna kitu kizito, lakini ameshavumilia vingi. Uongo?
Kweli.
Ndio hivyo jamani. Kwa hiyo naomba hizo nguvu sasa tuzielekeze kwenye kazi. Mabosi wetu wanavyolalamika, tusiseme wanalalamika. Huyo ni mteja wako, inabidi ujiulize kwa nini mteja wangu analalamika. Tuwe na customer care kwa mabosi wetu, wale ndio wateja wetu, tunawahudumia, watupe pesa. Na hiyo ndio siri ya mafanikio katika mafanikio, yani popote pale. Hakikisha yule mteja wako unayemhudumia akulipe, unamhudumia vizuri. Vikiingia vitu vile ambavyo vinakataa, yani havikubaliki kama vya ukatili. Sasa hiyo wote tutapambana. Mimi kwenye ukatili sina mchezo, lakini pia kwenye kazi sina mchezo. Sawa jamani? Haya, mimi nawatakia kila laheri. Natarajia kama kweli ni wapambanaji tutaonana. Kama yatakushinda pia sintashangaa, kwa sababu tuna wadada wanakuja hapa, tunapembua tu. Pumba ziko huku, mchele huko huku. Mchele ni wale wanaojielewa. Pumba ndio hao watarudi mtaani siku mbili tatu, anakwambia nimefiwa, si nimefanyaje, nimefanyaje. Lakini ni uvivu. Anaona njia rahisi aende akatafute mwanaume, aolewe au apate mimba baadaye naweza kuja na mtoto wangu. Hapana. Umeona mambo yanavyokuwa. Unakimbia kazi leo, uko peke yako, huna majukumu. Unaenda kupigwa mimba huko, unatelekezwa, unakuja, jamani, nilikuja hapo sasa na mtoto. Naomba nije na mtoto wangu. Wapi? Haiwezekani. Kwa hiyo ni changamoto nyingi ambazo Kabili, lakini tuko hapa kuwaelimisha ili muweze kufanikiwa kwenye maisha yenu. Kila la heri.
Asante.